Wachezaji wa kaunti ya Mombasa watapata mafao ya ugatuzi. Mbali na hayo ni kwamba mabingwa watetezi wa mchezo wa kabaddi nchini Kenya ya timu hiyo imeingia kambini kwa ajili ya kujiandaa kwa mashindano ya Afrika yatakayofanyika nchini Uganda kwa kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 20 mwezi Septemba. Timu hiyo ina wachezaji 22 kwenye kambi na wachezaji 12 tu ndio watawakilisha taifa kwenye mashindano hayo. Na mwanahabari mwenzangu Davis Mberi ametembea katika kambi hiyo na kusema na wachezaji na wakufunzi pamoja na team managers kuhakikisha kwamba wanazungumzia watafanya nini tofauti, watafanyaje kutetea ubingwa wao. Huyu hapa Mberia na taarifa zaidi.
Ni maandalizi ya timu ya taifa ya kinadada ya mchezo wa kabaddi hapa katika uga wa Kasarani, kaunti ya Nairobi, wakijiandaa tu kwa ajili ya kuweza kushindana katika mashindano yale ya bara Afrika ya kabaddi kwa kinadada ambayo yatakuwa yanaandaliwa kule Uganda, mtazamaji, katika uga wa Lugogo jijini Kampala kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 20 mwezi Septemba mwaka huu. Na kabaddi ni baadhi tu ya michezo ambayo imeweza kuonyesha ukakamavu mkubwa kupenyeza kutoka hatua ya kitaifa hadi kule mashinani. Na ukizungumzia basi hili utakuwa unazungumzia kuhusiana na ligi ambayo sasa hivi inajumuisha vilabu 40 vikiwemo vilabu 20 kwa kina dada na vilabu 20 kwa wanaume. Na pakubwa tukizungumzia tu kwa undani kwa haraka kuhusiana na mchezo huu, uanzilishi wake mkubwa uliweza kuanzia kule bara Asia, lakini mwaka 2014 mchezo huu uliweza kuanzishwa humu nchini na sasa hivi basi ni ungane naye kocha wa timu hii ya taifa ambaye anaweza kuelekeza vipusa wake kuna kwamba makali yao yanakuwa sawa na watakapodunda pale Uganda Kampala, basi watakuwa sawa kuweza kutetea ubingwa wao. Utatueleza tu jina lako kocha na kutuambia, je, unahisi vipi, maandalizi yanaendeleaje?
Maandalizi iko sawa. Wachezaji pia wamefurahi sana kwa hii opportunity ku make national team na tunatarajia kutakuwa na matokeo nzuri kwenye hii mchuano. Yeah.
Kikosi chako kinajumuisha wachezaji wangapi sasa hivi, ama huja kuwa na kikosi cha mwisho?
Sasa tuko na provisional squad, sijui vile inaitwa Kiswahili, but tuko na provisional squad. Wasichana 28, 28 wako kwenye training. Mchuano itakuwa mwezi wa 9. So sasa hii wanafanya zoezi ya mara mbili kwa siku, kwa wiki because pia wako kazini, wengine wako shule. Tuko na challenge kuweza kupata wasichana wengine kama wa UON, wa JKUAT na KU wako kwenye teaching practice na wengine pia walienda long holiday, na wasichana wetu sasa wa shule pia hawezi pata muda wa kwenye kukuja kwenye mazoezi, but tunatarajia wale wako sahihi wataweza kutrain na wataweza kumake hii team. Kufika hapo mwezi wa 8 tuta reduce the squad to 20 so that we work with the less numbers. Then mwezi wa hapo katikati ya mwezi wa 8 tuta reduce ya number ikuwe 14. So saa zile timu itakapokuwa inasafiri tutakuwa na watu wachezaji 12. Yeah.
Kocha Laventa, wakati mnachagua kikosi ni nini hasa mlikuwa mnaangazia kwa wachezaji wenyu kuona kwamba huyu ndio tunamhitaji na huyu ndiye tunataka aongoze timu yetu kuweza kutetea ubingwa bara Afrika?
Kwenye hii mchezo unaojua ni contact sport, so mental health is very important. Somebody has to have the mental strength to be able to play a contact sport. You have to be mentally fit and be ready for the sport. So those are the things that we were looking at. Yeah.
Ukizungumzia mashindano haya ambayo yanakuja kule Uganda kwa kina dada, mabingwa watetezi sisi, na ukiangalia mataifa ambayo yanashiriki humo ndani, wenyeji Uganda, Afrika Kusini, Tanzania, ni taifa lipi ambalo unahisi kwamba litakuwa na linawapa ushindani mkali?
Uganda na South Africa. Uganda has been to this sport and they are very good right now. They have grown and they are really doing very good in this sport. They have local leagues and they are doing very good. South Africa also, their government has invested in the sport. They have brought very good coaches from India. So this time round is not going to be like a one-sided match. So we are expecting a very tough competition. So tunaweza ambia wale watu wanataka kujoin huu mchezo wakuje. Kabaddi ni ajira. Kabaddi can also employ somebody and pay very well. We have players playing professional just like wakina Wanyama. So here also we have those professional players that earns a lot. So they are owning, wako na their value is iko juu sana kwa huu mchezo. Walikuwa wanacheza football, Wengine walikuwa wanakimbia, wengine walikuwa wanacheza handball, but venye huu mchezo ilikuja wakakuja kujaribu, na sahii imewapatia maisha mazuri. So unaweza ambia watu wengine kabadi ni sport tu kama football, kama athletics. Na it's also good we try these new sports. Sisi wote hatutakimbia, sisi wote hatutacheza rugby, sisi wote hatutacheza football. I know we all love football, but not all of us will make it. So kabadi has given some people the opportunity to present the country. It was always an honor to present your country. Whenever they sang the national anthems, it's always a touch. Usione saa zingine mtu analia, ni furaha sana kuimbiwa national anthem. So kabadi doesn't need too much. Kabadi nataka tu motivation, waone mali wanaweza tufikana. So wafadhili tunaomba wajitokeze, wasaidie mchezo wa kabadi. Yeah.
Sema kwamba wafadhili waweze kujitokeza, waweze kuona kwamba mchezo huu wa kabadi unaweza basi kukua nchini na hata kuwafikia viwango vya kimataifa. Mtazamaji, kama mpiga picha wangu Timon atakupa tu picha taswira kamili katika uga huu ama katika ukumbi wa ndani wa uga wa Kasarani. Ni timu zote mbili ambazo zinapiga mazoezi, timu hii ya taifa kwa jumla, lakini wamejigawanya katika makundi mawili, mtazamaji, na huu ni baadhi tu ya mchezo ambao anasema kwamba kule eneo ama bara Asia, hasa nchini India, unaenziwa zaidi, na basi humu nchini wanapojiandaa watakuwa basi wanasaka kuona kwamba wanawakilisha Kenya na hata kupanda kutoka ubora wa dunia nafasi ya 5 hadi kufikia kileleni. Na basi niweze kuzungumza tu na baadhi ya viongozi wa shirikisho la kabadi nchini. Hujambo, karibu kwenye Zilizala Viwanjani KTN News. Utaniambia tu jina lako na je, katika uongozi mzima unashikilia nafasi ipi hasa?
Asante. Kwa majina naitwa Muda Spakotieno. I'm the acting Secretary General, Kenya Kabaddi Union. Yeah.
Humu ndani tumeona tayari mazoezi yanaendelea, kina dada ndio tumewapata hapa, lakini pia wanaume wanapiga mazoezi siku ambazo wamewekewa na kocha wao. Sasa hivi kimaandalizi, timu yako ya taifa ipo vipi? Manake tumezungumza na kocha, anasema wao ni moto pasi, hatari kubwa.
Yeah, so the team is so strong. It's the strongest team in Africa. Only that every team needs to train once in a while or every time maybe. So at this point, we have a strong team. They are preparing for the Africa Championship. Not only, it's just training. So it's just training they need, much training, because other teams are training as well. We have government support, though it's 50-50. So far, we have requested the government to support us in going to Kampala for the African Championship. We're also looking forward to well-wishers. We want to partner with companies and corporate brands who would want to support the national team. So far, we have none. We're also looking forward to just people who want to come in and support Kabaddi in Kenya, because we are getting girls from all over the country, from the streets, from schools, from everywhere, from campuses to come and play. Yeah, so we are working with anyone who is willing to support us. Yeah.
Ukizungumzia kuhusiana na ligi sasa hivi, mna vilabu 40. Hii ligi muundo wake unakaa vipi?
So we love the Kenya Premier League. It's the very first Premier League ya Kabaddi. It's going to have 12 men's team, 8 women's team. It's going to be played for both men and women. It's going to be double round robin. So a team is going to meet either of the teams twice first. Then we'll have our playoffs after all teams play twice against one another. Then after that, we'll have playoffs, then finals. Yeah. So it's going to run from August 5th to October 30th. 4. Yeah.
Kauli yako ya mwisho kwa Wakenya ambao watakuwa humu ndani kuwapa angalau motisha wakati mnaelekea kule Uganda, unawaambiaje?
I think by now, the only thing that these people need is support. Support can be in form of finance, prayers, emotional support. They can come, people can find time. We'll be in Lugogo Stadium in Kampala. Kenyans who can get their way to Lugogo Stadium on 10th September to 20th September 2023 for the African Kabaddi Championship Women.
They're welcome, and they're welcome to support our team, and we won't disappoint them.
Anasema kwamba basi wamejiandaa vyema. Shukran zaidi na kila laheri wakati unaandaa timu yako. Mtazamaji, huyo ni katibu kutoka shirikisho la kabadi nchini. Mtazamaji, sisha basi mchezo huu utokosa pia kumtaja ama kuwataja wachezaji ambao wamekuwa nguzo kubwa zaidi kuona kwamba basi wanatamba katika mashindano haya, mtazamaji, na nitaweza tu kuzungumza na baadhi tu ya hawa wachezaji ambao wapo ndani. Mmoja wao atuambie, je, aliweza kujiunga na mchezo huu mwaka upi na sasa hivi anahisi vipi wakati hasa unajiandaa katika mashindano haya ya Afrika, na je, kuhusiana na mashindano haya itakuwa kwaje? Utanieleza tu jina lako, kisha ulijiunga na mchezo huu lini na nini hasa kilikufanya upendezwe zaidi kujiunga na huu mchezo?
Okay, asante. Mi najulikana kama Sharon. Sharon Kamumu, nachezea Kayole Embakasi Giants. Mimi nilifurahishwa na kabadi kwa sababu mi nilijua kabadi, nilikuwa napita nikapata wanacheza, nikasikia nimefurahishwa, nikaenda nikawaona tena, nikasikia imenifurahisha, nikaomba coach aniingize game. So alivyoniingiza nikasema mimi nitacheza hapo hivyo kona, mi hucheza kona, mi hucheza inua kona ama naenda kuraid. So kabadi ilinifurahisha venye unaona ni kama rugby. Sasa mimi siwezi kucheza rugby, ndio maana niliingia kabadi kwa sababu at least iko na zile skills kama zile za rugby, unaona, so ikanifurahisha. Yeah.
Haukuogopa kwamba huu ni mchezo ambao unahusisha manguvu hivi miereka na kwamba wanahusisha na wanaume zaidi?
Mwanzo niliogopa, lakini nilivyoona wasichana wenzangu pia wanacheza, nikaona wao ni kama mimi, alafu mimi ni mrefu kuwashinda, mbona niogope?
Sasa hivi sasa unajiandaa kwa ajili ya kuwakilisha taifa, utakuwa unavalia jezi la Kenya, unapeperusha bendera ya Kenya. Unahisi kwamba kuna shinikizo fulani ambalo lipo begani mwako?
Mi kwanza nasikia vizuri, unaona like kuchezea team Kenya, unaona kukuwa Mkenya tukienda huko nje, unaona si tunashinda katika mashindano mengi. So saizi pia tukienda huko nje tukipeperusha bendera ya Kenya, mi kwanza najisikia furaha sana. Mama yangu pale ameishi akinisupport, ameishi akisema
Anakuja uwanjani ukipiga mazoezi
ye hukuja kuniangalia uwanjani nikipiga mazoezi, hukuja kunichukua, si upiga mazoezi hadi muda wa jioni. So ye hukuja kuniangalia, ye hufurahishwa sana, ye unisupport. Unaona saa ingine ye uninunulia viatu kama hizi nguo ili nipate morali nicheze ya kucheza.
ya kucheza.
Mi upande wangu mi nimefurahi sana na nimwombe tu Mungu atuwezeshe twende tukacheze, na sisi tuna hakika tutashinda.
Wewe tu kama mchezaji, unajua nimezungumza na kocha pale, amesema kwamba haoni mpinzani yeyote kule Uganda katika mashindano ya dunia. Kwa upole tu, unahisi kwamba nani ambaye atakuwa mpinzani upande wenu mkubwa?
Sisi mpinzani tu pengine ni wale watu wa India, lakini kule headquarter, lakini hawa wa huku hatuwezi,
Wapo chini, watakiona cha mtema kuni.
walai.
Tumalizie, wakati mnajiandaa huku ndani, ni changamoto zipi wewe kama mchezaji unapitia?
Changamoto ni sinaona like kama sisi mali sisi tunajiandalia, wengi wao hupata tuseme injuries of which hizo ni kawaida kwa game. Alafu tuseme hiyo muda, si unajua watu wengine wanafanya kazi, wengine wana shughuli, so unaona like hiyo muda inakuwa kidogo, lakini hizo tu ni changamoto za kupita, hatuna changamoto mingi. Yeah.
Unajua kuna wale chipukizi na wale wachezaji wengine na pia wazazi pale nyumbani wanasema kwamba masomo, michezo bila masomo hauendi mahali, lazima uwe na masomo pia kidogo.
Yeah.
Wewe upo shule, chuo kikuu kipi ama shule ya upili ipi, unasomea somo gani?
Mimi nimemaliza form 4, so nilikuwa najitayarisha kwenda katika chuo kikuu. Yeah, so asante.
Kongole.
So nimemaliza chuo hiyo shule ya upili, nilikuwa najiprepare kwenda chuo kikuu, na nina hakika pia kule chuo kikuu nikienda bado nitapata muda wa kucheza kabadi. Lakini kwa sasa kabadi for life.
Kabadi for life. Kielelezo kubwa kwako ni nani?
Kielelezo kubwa kwangu ni ule mwenye anafanya nipende kabadi.
Naam.
Yeah, like nipende kabadi. Unaona kuna watu huku nje mashuhuri, kabadi imewajenga. Kama unaona kama coach wetu, team manager, unaona like kabadi Imewajenga, wamefika kile kiwango. So na sisi pia tukicheza tunajua na sisi siku moja tutacheza kabadi itatulipa, unaona? Kwa sababu hakuna kitu huwa haizai matunda. Na sisi tunajua pia kabadi itatulipa, unaona? Na sisi pia tutapata zile vitu zenye hatungewahi pata maybe bila kabadi ama hatungewahi pata bila mchezo. So unajua huu mchezo like sio mwingi sana mahali pengi, so unaona ni a unique game. Pia ningeomba tupate players wengine, player yote mwenye anataka kujoin namkaribisha akuja akajiunge na sisi, tutamfunza, atajua ni mchezo rahisi. Ma players wenzangu wavulana wenye hawajakuja sasa hizi wanatuona. Nawatakia wote na wasalimia na niwaambie tutie bidii, tucheze kwa nguvu, Nothing comes on a silver platter.
Tucheze kwa nguvu, na itajipa. Asante zaidi. Sasa utaweza rejea mazoezini kuweza kuwaonyesha wenzako, bila shaka kivumbi naye. Basi huyo amekuwa mchezaji ambaye anasema kwamba ana matarajio chungu nzima. Kufikia hapo basi, naomba nikurejeshe moja kwa moja studioni kutoka katika uga huu wa Kasarani. Basi naitwa Davis Mberia.
Shukran sana Davis Mbere, kijana mchapakazi huyu ametuelezea moja kwa moja kwamba timu ya taifa ina juhudi zake za kutetea taji lake la Afrika huko Kampala, Uganda. Tunawatakia kila heri wanapoelekea Uganda kufanya hivyo. Kwa sasa tupumue kidogo, tukirejea nilikuahidi kwamba tuna mazungumzo ya mashindano ya Tong Il Mudu ambayo yatafanyika huko kaunti ya Mombasa. Kunani? Usiende mbali.